Waandishi wa habari kisiwani Pemba wametakiwa kujikita katika kuandika habari za utatuzi wa migogoro ili waweze kuisaidia jamii kuepukana na migogoro isiyo ya lazima. Akizungumza na waandishi wa habari wa vyombo tofauti kisiwani Pemba katika mafunzo ya siku 3 huko katika ukumbi wa Samail Gombani, meneja wa shirika la kimataifa la Search for Common Ground kanda ya Tanzania, Hussein Faraj Sengu, amesema waandishi wa habari wana nafasi kubwa ya kuisaidia jamii katika mambo mbalimbali, hivyo amewataka kutumia maarifa yao katika kujenga na kulinda amani nchini.
Tuendelee kutumia maarifa yetu vizuri, tuendelee kutumia kompyuta zetu vizuri, hasa swala la amani. Kwa nafasi kubwa sana waandishi kulinda na kujenga amani.
Meneja huyo amesema kutokana na umuhimu huo, Search for Common Ground imeona ipo haja ya kutoa elimu juu ya mbinu za kujikinga na kutatua migogoro ndani ya jamii kwa waandishi hao ili iwe rahisi kuifikia jamii.
Inaishia hapa tu, lakini kuna platform nyingine mbalimbali ambazo Search itaendelea kufanyaje kuwahusisha wanahabari ili mwisho wa siku sote tujenge amani katika nchi yetu Zanzibar kote, Unguja na Pemba.
Kwa upande wao waandishi hao wamesema mafunzo hayo ni muhimu zaidi kwao na watahakikisha wanayafanyia kazi ili kuepusha migogoro ndani ya kisiwa cha Pemba na Zanzibar kwa ujumla.
Sisi kama waandishi wa habari, mafunzo haya kwetu ni muhimu zaidi kuliko taaluma yetu tuliyoipata ile ya kihabari, kwa sababu tumekuwa tukiandika habari za migogoro, lakini kwa zile huruma zetu basi tumekuwa tukitoka na vichwa vya habari ambavyo vinaonyesha kwamba upande mmoja tumeulalia. Lakini mafunzo haya siku 3 sasa yametutoa huko na kutuleta kwenye swala zima la uandishi wa habari mzuri wa usuluhishi wa migogoro, tukiamini kwamba Zanzibar ikiwemo kisiwa cha Pemba hukumbwa na migogoro hasa ya kisiasa mara baada ya uchaguzi au uchaguzi mdogo. Kwa hiyo sasa sisi kama waandishi wa habari takriban 20 hivi ni nafasi sasa kuona kwamba tunarekebisha jamii kupitia habari zetu, vipindi vyetu pamoja na makala. Waandishi wa habari wenzangu ambao tumepata mafunzo haya sasa tukayafanyie kazi, kwa sababu mafunzo yasiyofanywa kazi ni kama bustani inayotiliwa maji hautoi matunda wala maua.
Kupitia taasisi hii tumejifunza vya kutosha, na haya mafunzo tuliopatiwa tutajitahidi tuyafanyie kazi ili kuepusha baadhi ya migogoro ambayo haina ulazima katika jamii zetu.
Nikiripoti ni Khadija Kombo, ZBC.